Yes, e bwana, kama kawa kama dawa, leo tupo Tanga. Tanga kunani? Tanga kuna nini? Kikubwa tu ni kwamba tega sikio kwa utulivu kabisa kunisikiliza kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki, na pia vile vile usiweze kusahau kusubscribe na pia usiweze kusahau kuturn on notification. E bwana, kama kawaida, ni katika tukio ambalo limeweza kutokea Tanga, ni ugomvi mkubwa, ni baada tu ya kuweza kutokea mzozo wa hapa na pale kati ya Dotto Magari na Mwijaku. Ni baada ya kutokea mzozo mkubwa sana ambao umeweka taharuki na umeweka tahamaki katika macho ya watu ambao walikuwa wakiwatazama. Ni katika harakati za kuweza kumpigia kampeni Rais Mama Samia Suluhu Hassan. Ni kipi ambacho kimeweza kujiri? Ni kipi ambacho kimeweza kutokea? Kikubwa tu ni kwamba uweze kuwa makini kunisikiliza mwanzo mpaka mwisho wa stori hii ambayo imeweza kuweka watu midomo wazi katika mitandao ya kijamii na pia katika jamii kiujumla. Kama tunavyoweza kujua kati ya Mwijaku na Dotto Magari ni watu ambao kiuhalisia ni watu ambao hawapatani toka muda mrefu, na ni watu ambao wanaonekana kuweza kutupiana sana vijembe katika mitandao ya kijamii, hasa ukiweza kufuatilia katika Instagram ya Dotto Magari utaweza kuona posti nyingi sana akiwa anamdhihaki sana Mwijaku, na pengine hata ukiweza kufuatilia kiumakini zaidi katika Instagram, ukurasa wa Instagram wa Mwijaku utaweza kuona Mwijaku akiwa akimposti vilivyo Dotto Magari katika posti za kuweza kumdhihaki, ama zile posti za kuweza kumfanya mtu pengine labda mtu ambaye ni mtu ambaye hamuelewani kwa kila kitu ambacho unakuwa unakifanya. Basi Dotto Magari aliweza kuonekana katika posti moja ambao kipindi hicho walikuwa wapo Dodoma, na ni katika posti ambayo kidogo iliweza kutembea sana katika mitandao ya kijamii. Ni posti ambayo ilikuwa ikimuonyesha akiwa anamzomea Mwijaku, lakini Mwijaku hakuweza kuonyesha dalili yoyote ile ambayo ya kuweza kujibu lile swala na akaweza kukaa kimya. Lakini ni mara nyingi ambao posti ambazo zinakuwa zinapostiwa na Dotto Magari ni zile ambazo zinakuwa za kuweza kumdhihaki sana Mwijaku. Vile vile tumeona matusi mengi sana ambayo alikuwa akiweza kumtusi Mwijaku kwa kusema kwamba ni mtu ambaye anajipendekeza pendekeza, lakini Mwijaku pia hakuweza kujibu swala lolote, na kiuhalisia ni mtu wa kukaa kimya sana na kuto kujibu na kuto kumjibu kwa swala lolote ile. Lakini Dotto Magari ameweza kufanya hivyo mara kwa mara. Lakini katika ugomvi ambao umeweza kutokea leo hii katika Tanga, katika mkoa wa Tanga, katika harakati za kuweza kumpigia kampeni Mama Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Rais wa katika nchi yetu ya Tanzania. Mpambano ulikuwa ni mkali sana, lakini Dotto Magari kama tunaweza kumjua kidogo, ana mwili kumzidi Mwijaku. Kwa hiyo Mwijaku kidogo aliweza kuzidiwa kwa kiasi kikubwa sana, na bila kuwa na watu wengi na kuweza kushuhudia lile tukio na kuweza kupata kuamulia, sidhani kama tungekuwa tuongee mengine kwa sasa, lakini kiuhalisia kwa jinsi baada ya kuweza kuhojiana na baadhi ya raia ambao walikuwa katika eneo hilo ambao walikuwa wameweza kushuhudia ugomvi huo mwanzo mwisho, wameweza kuongea mambo mengi sana. Wameweza kusema kwamba na pia wameweza kumtaja mtu ambaye ndio alikuwa kwanza kumkorofisha mwenzake, na kuna kijana ambaye anajiita Samson Jimmy ambaye pia alikuwa katika eneo hilo la tukio, aliweza kueleza vilivyo kabisa na alisema kwamba ameweza kushuhudia kati ya huo mpambano kati ya Mwijaku na Dotto Magari, kaanza kushuhudia muda mrefu sana toka wanaanza kujibizana maneno ya hapa na pale, pengine labda sio maneno mazuri ambayo yanaweza kumpendeza mtu na anaweza kumfanya mtu kuweza kupata hasira za hapa na pale. Ameweza kuongea mambo mengi sana kwamba yeye kiuhalisia mtu ambaye alikuwa amemuona mkorofi kwa pale kwa jinsi alivyoona, japo akasema kwamba hajui huko walikotoka nyuma, pengine labda kuna kitu ambacho waliweza kuweza kutafilikiana na kuweza ambacho kimeweza kusababisha mpaka ikatokea vurugu katika eneo hilo. Hilo jambo hajajua, lakini kwa pale aliweza kumtaja mkorofi kwamba kwa hapa mimi mtu ambaye namuona mkorofi ni huyu bwana Mheshimiwa Dotto Magari, kwa sababu yeye ndio nilikuwa nimemwona akianza kumchokoza mwenzake, lakini mwenzake hakuonyesha dalili ya kuweza kupokea kuchokoza kwake. Lakini Yeye alikuwa akionyesha kwamba dhahiri kwamba kutaka kuweza kumvamia mwenzake katika mwili na kuweza kupambana naye. Na katika kauli ambayo amesikika Mwijaku akiongea baada ya kubananishwa vilivyo pasipo kutegemea, ni kauli ambayo ameweza kutoa kwamba hafikishi, kwamba hamalizi hii wiki katika mtaa, ni lazima tu atakuwa ameshamchukulia sheria na ipo katika taratibu za kuweza kufuatilia sheria na kuweza kumfanya awe katika hatia, kwa sababu ni mtu ambaye ameweza kumdhalilisha. Ni jambo ambalo limemuumiza sana na jambo ambalo limemfanya kidogo apate mfadhaiko, kwa sababu ni jambo ambalo limeweza kumwaibisha katika jamii na kumfanya kama kidogo aweze kujisikia vibaya. Nipende tu kuwasihi wapenzi watazamaji wa Go Live TV ni kwamba kama unaona mtu pengine labda ameweza kukosea kwa kiasi kikubwa sana, ni muhimu sana kuweza kufuata sheria. Sheria ndio maana sheria zimewekwa, ndio maana nasema kwamba sheria ni msumeno. Sheria ni msumeno kwa sababu msumeno unakata kushoto, unakata kulia, unakata nyuma, unakata mbele, kwa sababu hauchagui wenyewe, unafuata sehemu gani ambayo unatakiwa ukate, basi ndio sehemu ambayo unakuwa unakata. Lakini pasipokuwa na hivyo basi pengine labda pasipokuwa na hivyo basi kama pengine labda mkono rushwa utatembea, lakini Mwijaku amesema kwamba ni mtu ambaye hataweza kumweza, kwa sababu Mwijaku ni mtu mkubwa sana na anaweza kufahamiana na vyombo vingi vya sheria na watu wakubwa sana. Kwa hiyo Dotto Magari kwake ni mtoto mdogo sana. Ameweza kuongea hivyo ni baada tu ya kufanya naye mahojiano, japo alikuwa ni mtu ambaye hataki kuweza kuhojiana na chombo chochote kile cha habari, kwa sababu alikuwa akiamini kwamba vyombo vya habari vyote vinasambaza mambo ambayo hayapo, pengine mambo ambayo ni ya ombeombea na vitu ambavyo vinaongeleka mara nyingi huwa vinakuwa havipo. Lakini nikatumia hekima kidogo na busara kwa ujumla ili kuweza kukaa naye chini kuongea naye kwa ujumla. Lakini baada ya kuweza kuongea naye na kunipa maelezo marefu kidogo na maneno mengi sana aliongea, akaliongea vitu vingi sana, vitu vingi ambavyo nilikuwa nimeongea naye, na pia nilipokuwa najaribu kumfuata Dotto Magari, lakini hakuweza kuonyesha ushirikiano wa mimi kuweza kuhojiana na yeye. Sijajua pengine labda ni vile tu ambavyo yeye ameonekana, pengine labda ni vile tu ambavyo yeye ameonekana kwamba hajafanya vizuri kwa mwenzake, ama ni kitu gani kingine ambacho kinaendelea hapa katikati. Lakini aliongea kauli moja tu, ni kwamba kauli ambayo aliongea ni kwamba wataendelea kutafutana na sio pale tu, mambo hayo bado hayajaisha na hajaishia pale, na maana ni vitu ambavyo vitaendelea na vitazidi kuendelea. Kikubwa tu mpenzi mtazamaji wa Go Live TV, ukitaka kupata habari moto moto kama hizi ni kwamba usiweze kusahau kusubscribe ili uweze kupata kuwa mwanafamilia wetu, na pia chochote ambacho tunakuwa tunakileta basi kiweze kukufikia moja kwa moja pasipo kutafuta kwa kutumia nguvu kubwa sana. Na katika hili tukio ambalo limetokea kiukweli, sijajua kama Mheshimiwa Rais pengine labda ingetokea pale ambapo Mheshimiwa Rais angekuwepo, sijajua kama ingekuwaje, kwa sababu vyombo vya sheria na imani vingekuwa viko vingi sana, na hata muda huo wakiwa wakipambana, vyombo vya sheria pia vilikuwepo, lakini walishazoea kwamba hawa ni watu wa mitandao, pengine labda ni kiki tu ambazo wanakuwa wanatengeneza. Lakini baada ya kuhojiana vilivyo na kwa umakini zaidi na Mwijaku hakuonyesha dalili yoyote ya kuwa na ukaribu wowote wa kuonyesha kiki na Dotto Magari. Ni kwamba zaidi ni kwamba aliongea tu kwamba huyu bwana ananitafuta muda mrefu na leo ndo kaamua kufanya hivi ambavyo yeye kaamua kufanya, lakini mimi siwezi kufanya kwa kutumia nguvu. Mimi nitatumia tu sheria. Sheria ni msumeno, basi kama kweli yeye ndo anahatia utamkata, kama mimi ndo ninahatia basi utanikata. Ni vitu ambavyo ameongea vya busara sana. Kiukweli mimi mwenyewe pia baada ya kumsikiliza nikawa nimevipenda sana. Kikubwa tu ni kwamba mpenzi msikilizaji wa Go Live TV, usiweze kusahau subscribe na pia usiweze kusahau ku turn on notification ili tuweze kuwa pamoja zaidi katika nyakati hizi na zinazokuja zaidi.